بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه، وبعد. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا وانفع بنا ما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, na usia nafsi yangu pia na usieni na nyinyi kumcha Allah tabaraka wa taala. Hizi ni nasaha muhimu kwa ndugu zetu ambao wamepata fursa ya kuenda kufanya hija katika nyumba ya Allah tukufu, au ameazimia kwenda hija hata kama bado hajaanza safari. Mimi nakusogezea nasaha fupi fupi zinazohusu ibada hii adhima, ibada tukufu ya haji na umra. Na nasaha hizi zitakuwa zinazunguka katika makala mbalimbali za mmoja katika wanachuoni wetu wakubwa, naye ni Al-Allama Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Anasema rahimahullahu ta'ala, idha azama almuslimu ala as-safari ila al-hajj au al-umra istahabba lahu an yusiya ahlahu wa ashabahu bitaqwa Allahi azza wa jalla. Atakapoazimia Muislamu akaweka nia na akakusudia kusafiri kwenda hija au kwenda umra, ni sunna kwake yeye auhusie familia yake, awahusie familia yake, aihusie familia yake na ainasihi familia yake. Vile vile awahusie watu wake wa karibu, ndugu zake, jamaa zake waliokuwa karibu naye, bitaqwa Allahi azza wa jalla, kumcha Allah tabaraka wa taala, kumcha Allah azza wa jalla. Wa hiya fi'lu awamirihi wajtinabu nawahihi, na hiyo taqwa ni kufanya maamrisho yake Allah tabaraka wa taala na kuyeepuka makatazo yake. Haya ni mambo ya msingi sana kwa Muislamu anayekusudia kwenda kufanya hija, ayafanye hayo, akusanye ndugu zake, awanasihi hayo. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba Muislamu anakusudia kwenda kufanya ibada kubwa kama hiyo, anakusanya watu wake, na kweli watu wengi huwakusanya ndugu zao, marafiki zao, jamaa zao. Kinachofanyika pale ni kupika vyakula na kufanya israfu mbalimbali, bali kwa masikitiko makubwa, na watu wanafanya haramu katika mikusanyiko ile na maasi ya kuwachanganya wanaume na wanawake mahala pamoja, watu kucheza miziki na kucheza manyimbo, eti wanamuaga Muislamu anaenda kufanya hija. Hii ni kinyume kabisa na inavyotakiwa na maelekezo ya maulama wetu, bali anatakiwa awakusanye ndugu zake au anatakiwa aikusanye familia yake na aipe nasaha juu ya kudumu katika uchamungu, wadumu katika kumcha Allah, kwa sababu hatokuwepo na atakuwa safarini, atakuwa mbali nao, lakini wajue kwamba Allah yuko nao na anawaona na anawafuatilia. Kisha akasema Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, wayanbaghi an yaktuba ma lahu wa ma alayhi min ad-dayn ma'dhira, wayanbaghi an yaktuba ma lahu wa ma alayhi min ad-dayn, inampasa huyu anayekusudia kwenda kufanya hija anapowakusanya watu wake baada ya kuwahusia ucha Mungu na kumwogopa Allah, anatakiwa Aandike yale madeni ambayo anayadai na anayodaiwa. Aandike madeni yaliyoko juu yake ambayo anadaiwa, lakini vile vile na madeni anayoyadai. Wayushhidu ala dhalik, na awashuhudishe watu katika hilo, awatafute watu awashuhudilishe hilo, awafanye ni mashahidi wake kwamba mimi ninadaiwa na fulani na fulani na fulani, na ninamdai fulani na fulani na fulani, ili ikitokea Allah akakadiria jambo, kwa sababu hiyo ni safari, ikitokea Allah akakadiria kwamba huyu bwana hii safari imekuwa ndo sababu ya kusafiri moja kwa moja kutoka duniani, basi haki yake isipotee wala asiondoke na haki ya mwingine. Yeye haki yake isipotee wala isipotee haki ya mwingine kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo anatakiwa haya ayafanye, bali Muislamu anatakiwa ayafanye haya kila siku, na hasa hasa kwa mtu ambaye anakusudia kwenda kwenye safari muhimu kama hii, safari nzito kama hii, safari ya kheri kama hii, safari kubwa kama hii, basi ajitahidi kulifanya jambo hilo. Lakini hizi ni nasaha muhimu sana ambazo anazihusia Al-Allama mwanachuoni wetu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, na hii ni nasaha namba 1. Nasaha namba 2 biidhnillahi tabaraka wa taala inakuja. Nasaha namba 1 ina mambo mawili. Mtu unataka kwenda kusafiri, unataka kusafiri kwenda hija, jambo la msingi unalotakiwa kukusanya familia yako na kuipa nasaha na kuihusia idumu na idumu na ithibiti na imarike katika kumcha Allah tabaraka wa taala, hata kama wewe haupo wako wenyewe. Nasaha ya pili ni kwamba anatakiwa aandike madeni yake anayodaiwa na madeni anayoyadai. Na hilo akishaandika awashuhudishe watu katika hilo, ima awaonyeshe familia, aonyeshe ndugu zake na jamaa yake, ili kuweza kuilinda haki yake, lakini na haki ya wenzake na haki ya wengine. Naomba niishie hapa katika nasaha hii namba 1. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.